Inasema hivi, Mungu ametufanya kuwa makuhani na wafalme. So kila Mkristo ni kuhani alafu ni mfalme. Niwe kusema kitu kimoja hapa cha ajabu ambacho watu hawakuelewa. Nisema hivi, kunywa pombe sio dhambi. Kunywa pombe sio dhambi. Lakini ukishakuwa wewe ni mfalme na wewe ni kuhani, kwenu nyie inakuwa dhambi. Na sisi Kristo ametufanya nini? Kuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo pombe ni dhambi kwako. Lakini mtu ambaye kwake Yesu hajafanywa kuwa mfalme wala kuhani, yeye akinywa pombe achana naye. Yeye, yani kama Mungu akisema hivi, nasamee mambo yote, imebaki tu ya kunywa pombe, anaenda mbinguni na yeye. Kwa sababu kunywa pombe sio dhambi. Kwani kuna sehemu Biblia imesema tunywe soda? Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo inasema tunywe soda kwenye Biblia. Hakuna sehemu inasema tunywe uji kwenye Biblia. Si ndio? Lakini tunakunywa soda, tunakunywa uji, si ndio? Pombe ni dhambi. Kwa nini ni dhambi? Tumeona kwenye Biblia watu wakiambiwa wanywe pombe, tumeona kwenye Biblia. Naomba niwaambie jambo la ajabu sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:22 kuendelea. Mungu anaagiza mwenyewe, anasema hivi, ninyi watu katoeni mafungu ya 10. Sehemu hapo mimi nimechagua. Na mkifika msipeleke madhabahuni, kuleni nyinyi wenyewe. Yaani Mungu anakuambia hivi, si una fungu lako la 10, usipeleke madhabahuni. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 14:22 kuendelea. Kwa hiyo ukifika, mimi nakwambia hivi, una fungu lako la 10 ndio, labda nini? Ng'ombe, kwa sababu zamani hapakuwa na hela. Unajua fungu la 10 la hela ni nyinyi tu mmechakachuliwa, mmedanganyika, lakini sio hela. Biblia inasema hivi ni ng'ombe, mazao na nini na nini, si ndio? So anasema hivi, mimi nitakwambia wewe umevuna gunia zako 10. Haya, ya Mungu ni ngapi? Moja. Mungu anakuambia hivi, mimi nitakuchagulia sehemu ya kwenda kula hiyo gunia moja. Usimpe mtu. Si unaelewa? Usimpe mtu. Tusome, maana kuna watu wanaweza kusema mtumishi anatudanganya. Tusomeni hapa afu tufafanulie kitu. Ni Mungu. Hata niwaambie, nataka tujue kuna kodi moja muhimu tuimalizie hapa. Biblia nzima hakuna sehemu inakuambia hivi, peleka fungu la 10 sehemu fulani. Zaidi ile andiko leteni zaka kamili, sio la washirika. Nitawasomea baadaye kidogo, nimalizie hapo kwanza. Siache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Usiache kutoa. Sawa, niko tayari kutoa. Natolea wapi? Si ndio? Maana mimi usiache kutoa. Niko tayari kutoa sasa hiyo zaka ya mwaka baada ya mwaka. Kwa sababu zamani fungu la 10 alikuwa hela, fungu la 10 ni mazao, mazao na mifugo. Kwa hiyo sasa nakwambia hivi, kwa mfano kama kwa mwaka, msimu wa mwaka mavuno si mara moja. Si ndio? Mfugo kwa mwaka unazaa mara mbili, si mara moja. Kwa hiyo nakwambia mwaka kila baada ya mwaka usiache kutoa fungu lako la 10. Sawa, niko tayari kutoa, nimeshapata tayari. Natoa wapi? Anakuelekeza kwenye 24 na 3 hapa. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake. Zaka unakula nini? Unakula zaka ya nafaka zako na divai yako. Divai ni nini? Divai sio pombe. Divai ni zabibu. Kuna aina 77 za zabibu. Sawa eh? Yaani kuna aina 77 ya juisi ya zabibu. Kwa zabibu ndio inatengeneza divai, lakini inaweza kutengenezwa kwa aina 77. So kila aina ina maana yake. So ikiwa fresh ni soda ya kawaida. Si zabibu si matunda. Ikichacha inakuwa ni pombe, inakuwa mvinyo tayari, inakuwa chachu. Ikitoa kemikali zingine zingine ndio unapata sasa makali zaidi. Si ndio? Alafu na nyingine ambayo inatengenezwa kwenye viwanda leo. So twende taratibu. Amesema usiache kutoa, niko tayari kutoa. Nitoe wapi? Anakuelekeza hapa. Anasema hivi, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo anasema nawe utakula. Kwa hiyo jamani, nisije kutoa. Ndio. Badala yake nile wapi? Atakapochagua Bwana. Kwa Mungu atakwambia hivi, Dennis umevuna gunia ngapi? 10. Yangu ni ngapi? Ni moja. Hii moja. Nenda Chamwino. Nenda Chamwino. Mungu anasema nitakapochagua mimi kupakalisha jina langu, jenga madhabahu pale, kula. Hii hapa. Twende pamoja. Twende pamoja. Haya. 24. Hii ndio nataka uweke masikio yako vizuri. Anasema hivi, na njia ikiwa ndefu mno, nawe njia ya kwenda wapi? Kumbuka nimekuambia mimi ndo nitachagua ukale wapi. Hiyo fungu la 10, si ndio? Mimi ndo nachagua ukale wapi. Sasa nimechagua sehemu ni mbali, una mifugo, una mazao, unaiswaga vipi? Hebu niambie, una ng'ombe 100, una kondoo 50, unaiswaga vipi mpaka Mwanza? Mungu ndo amechagua Mwanza ukale. Inawezekana? Utoke na ng'ombe mpaka Mwanza, ng'ombe 100, utafika leo? Sasa Mungu anakupa akili ya kufanya. Anasema hivi, na njia ikiwa ndefu mno, usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno. Atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, maana yake ukajenge madhabahu hapo. Atakapokubarikia Bwana Mungu wako, nifanyaje sasa? 25. Ndipo twende soma, ndipo subiri hapo. Kwa hiyo kumbe fungu la 10 zamani alikuwa nini? Alikuwa fedha. Watu wa Mungu wameibiwa miaka na miaka, hawajui ukweli. Hazikuwa fedha.
Wala Mungu hakuwa na mpango na fedha. Fedha ilikuwa haipo, ilikuwa ipo, haikuwepo. Mbona hatuoni Mungu anasema tutoe fedha? Anasema nawe usibadili ziwe nini? Zipeleke kanisani. Tusome. Ndivyo anavyosema, tusipeleke kanisani. Ahe. Ndipo usibadili ziwe fedha. Alafu na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapachagua Bwana Mungu. 26 nikafanyaje hizo fedha sasa, nikampe nani sasa huko? 26 twende. Ehe. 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 Na zile fedha, fedha za nini hizo? Za fungu la 10 ambalo nyie mmeambiwa mtoe kwa nani? Kwa kuhani. Sio kama ni mbaya kutoka kwa kuhani, hiyo ni issue nyingine, subiri nakuja huko. Tulia sasa, twende taratibu, si ndio? Kwa hiyo zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako. Umpe mtu, umpe kuhani, umpe nabii, umpe mtu yoyote. Ufanyeje? Uzitumie kwa nini? Kwa chochote kile itakachotamani. Hizo fedha za nani? Sema ni za Mungu, si ndio? Haya, tuendelee. Ehe, alafu ng'ombe, manake huku nimeuza ng'ombe nikipata fedha, si ndio? Huku nimesafiri nataka ng'ombe sasa nile, naruhusiwa kutumia ile fedha niliyouza ng'ombe nikapata fedha, ninunue nini? Ng'ombe. Nifanyaje? Sema nimeng'enyue, si ni sawa? Kwani mimi natunga? Mimi natunga? Ni Mungu anaongea hapa, sio Musa. Ni Mungu anatoa maelekezo, twende vizuri. Alafu ng'ombe kingine, kondoo kingine, divai nini nimekuambia? Zabibu fresh, si ndio? Alafu inayofuatia kilo ni nini? Anaongea hapa ni nani? Nimetunga? Nimetunga? Hapa kuna mtu ametajwa tumpe mpaka sasa hivi? Hakuna. Tuendelee. Ehe, au kileo. Ehe, au kwako chochote. Maana roho yako itakacho chochote, chochote. Sasa kumbuka anaongea hapa ni Mungu. Mungu ndo amesema, ameweka zile amri 10 zile. So kwenye chochote toa zile amri 10 za Mungu. Usiseme hivi, Bwana, maana inamjua Ima. Ima anaweza kusema chochote. Na yeye anatafuta mwanamke mkali. Hiyo tayari kwenye sheria za Mungu, kwenye amri 10 za Mungu hiyo imekatazwa, si ndio? Kwa chochote, lakini kuna exceptional zile sheria za nani? Zile amri 10 za Mungu zile. Usiibe, usizini, usifanyeje. Hizo hapana. Sio mimi nela naua, Bwana amesema chochote naua, nampa mtu hela akamuue mtu. Unatoa zile amri 10 za Mungu, vingine vyote ambavyo ni halali, havina madhara kwa mtu yoyote wala kwa Mungu. Piga vitu. Amen. Mnaelewa? Ehe. Nawe utakula huko mbele za, amesema tumpe mchungaji. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena amesema ule kwa huzuni. Si mnijibu, amesema ule kwa huzuni. Unakula ukiwa unafurahi. Chochote roho yako ipendacho. Mbona mje kusomewa hili? Leteni zaka kamili galani. Mbona hujasomewa? Somewa na hili kwamba unatakiwa ule wewe. Twende hapo katikati. Unajua watu wa duniani wanajua vitu vingi kuliko sisi. Hujui kusikia msemo unasema mwagilia moyo. Upo? Mwagilia moyo maana yake ni nini? Umepambana sana au jipongeze. Umepambana sasa sana. Umefika hatua sasa jamani, jipongeze. So Mungu anasema hapa jipongeze. Mimi anasema hivi upate kula huko, upate kumcha Bwana Mungu wako. Yaani kumbe kumcha Bwana Mungu wangu kunatokana pia na kuvuna mazao yangu na kula pale ambapo Bwana ameniambia nikayalie. Napata kumcha Bwana hapo. Ehe, haya, tuendelee vizuri. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi nawe na hapa umeongezewa watu wengine wa kula nao. Watu gani wameongezewa? Wa nyumbani mwako. Kwa hiyo kuchukua fungu la 10 hapa na kupeleka kwa mchungaji kanisani, si kuhani wapi? Hakuna andiko hata moja. Nionyeshe leo andiko hata moja nasema hivi, mpe mchungaji fungu lako la 10. Nionyeshe hapa naacha huduma. Andiko moja. Nasema fungu la 10 mpe mtu, mpe mtumishi, mpe. Ukinionyesha andiko hata hili. Nasema tumpe fungu la 10 kuhani, mimi naacha huduma. Sija qualify. Kwa sababu kila andiko utakalonipa nitakwambia maana yake nini na utaelewa. Shida yetu ni kwamba tunachukua mstari huu, tunaruka nao, tunasema ni Mungu amesema. Tusome huku juu, nani aliambiwa na ilikuwa na maana gani? So kutoa fungu la 10 kanisani ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi, sio dhambi hata kidogo. Kutoa fungu la 10 kanisani sio dhambi. Lakini tunatoaje? Maelekezo yako humu humu ndani kwenye Biblia, tuyaone tusiyaone? Tuyaone tusiyaone? Tuyaone sasa hapo tujue. Haya. Hapa juu amesema nifurahi mimi na nani? Na nyumba yangu. Kwa hiyo nimeongezewa watu wengine wa kufurahi nao. Twende 27. Ehe. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Mlawi ni nani? Sikumbuka hapo tunaongelea agano la kale. Mlawi ni nani? Tunarudi kule nyuma. Tuendelee. Anasema na Mlawi aliye ndani ya malango yako naye 27, naye usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Nyie makabila mengine 11 nyie mna maurithi, mna mafungu, mnalima, mnavuna. Huyu Mlawi yeye hana.
So msimwache kula naye. Poa. Maelekezo nani anazungumza hapa? Ni Mungu. Tumekubali tunakula naye. Imesema tupeleke madhabahuni? Hapana, tuendelee. 20 na ngapi tunaenda? Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo ulioweka ndani, uliweke ndani ya malango yako. Yaani kumbuka tunavuna kila baada ya mwaka huu mmoja. Sasa nakwambia hivi, unakaa mwaka wa kwanza unatoa, kumbuka nakwambia utoe mwaka baada ya mwaka, ile fungu la 10 lile unatoa mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo umevuna gunia 10 unatoa moja. Unapeleka mahali? Hapana, unakula wewe na Mlawi na nyumba yako, si ndio? Ambako Bwana atakuchagulia ule. Kama ni mbali, uza, badili iwe fedha, nenda kaenjoy maisha, si ndio? Sasa nakwambia hivi, mwaka wa kwanza toa moja, fungu la 10 tu kawaida. Mwaka wa pili toa fungu la 10 tu kawaida. Mwaka wa tatu mavuno yote yale, mavuno yale yote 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 yale, yale mwaka wa tatu yale, yale usiguse. Yale usiguse yale. Ufanyaje yale ya mwaka wa tatu? Ufanyeje? Maelekezo haya hapa. Anasema kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Upeleke wapi? Upeleke kanisani? Hapana. Unaweka, unafanyaje? 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na wajane wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono yako uifanyayo. Kwa mwaka wa tatu wa mavuno yale yote ya mwaka, maongezeko. Hivyo ndio maana maongezeko. Mwaka wa kwanza nilivuna gunia 3. Mwaka uliofuata nikavuna gunia 5. Zimeongezeka ngapi? Mwaka uliofuata nikavuna 10. Zimeongezeka ngapi? 5. Zile 5 zote zile za maongezeko yale yaliyoongezeka yale. Nikikompea na mwaka wa kwanza na wa pili, ndio napeleka nyumbani kwangu. Akisema malango yako hamaanishi nyumbani kwako, anamaanisha kwenye eneo ulilopo. Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri, ya Kiswahili imepunguzwa maneno. Maana kwenye mtaa wako ulioko pale, hujui yatima walioko pale? Si unajua tu kwamba yule alishafiwaga na mume wake, yule wale watoto hana mzazi, si ndio? Mungu anasema ule nao, na amekutajia wageni, wageni kwa maana ya wakimbizi. Umeelewa? Wageni watu ambao hawana urithi. Kwa mfano mimi nilitoka zangu hapa nimeenda Mwanza, ndio nimefika pale nikuhubiri injili. Mimi ni nani pale? Ni mgeni. So Mungu akasema hawa watu wale washibe. Point yangu iko hapa sasa, twende. Kwa hiyo hapa tushajua kwamba wanaotakiwa kula fungu la 10 ni watu gani? Twende. Wanaotakiwa kula fungu la 10 ni watu gani? Anasema Mlawi, mgeni, yatima, mjane na mjane. Hawa watu. Kwa hiyo hawa ndio watu wenye haki ya kula nini? Fungu la 10. Safi. Safi kabisa. Turudi sasa hapa. Sasa kuna wale ambao wanatumika hekaluni. Kumbuka kipindi kile sio kwamba eti kulikuwa kuna makabila mengine. No, Mungu anazungumzia makabila 12 yaliyokuwa wapi? Misri. Si ndio? Waliokuwa Misri ambao Moses ameenda kuwakomboa, lakini huku kwingine maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. So wale hawajapewa agizo lolote, wale wanaishi maisha yao tu. Sio kwamba dunia nzima ilikuwa na makabila 12 tu. Ndio maana inaitwa makabila 12 ya Israel. So wengine hawa wanamjua Mungu kivyao vyao, Biblia haijawazungumzia. Sisi tunadili na hawa 11 ambao ni wa mzee mmoja anaitwa nani? Baba yao anaitwa nani? Yakobo. Si mnaelewa? Sasa basi hawa waliko mahekaluni wanafanyaje? Ndio sasa sisi makabila 11 tunavuna. Tukivuna tunachukua zile asilimia 10 zile. Tunapeleka wapi? Madhabahuni. Lengo la kupeleka madhabahuni ni ili iweje? Wale Walawi wanaofanya kazi madhabahuni wapate kula. Walawi ni kina nani? Watu wowote ambao kwa enzi hizo wanaofanya kazi za nini? Za madhabahu. Wao hawana urithi, hawalimi, hawapandi, hawajengi, hawana maduka, hawana kampuni. Inabidi wale wanalishwa na nani? Sema na makabila 11. So mnapeleka pale, mkifika pale mnaweka tu muondoke? Hapana, kwa utaratibu mnampa nani? Sema kuhani. So mnampa kuhani madhabahu. Kuhani akipokea anakubariki, anakuombea, Baba katika jina la Yesu, mbariki, aongezeke, atanuke, akue. Anatamka baraka juu yako. Unaenda unafanikiwa tena, unaleta tena. Makuhani sasa wakawa wanachukua, hawawapi wajane, hawawapi yatima, hawawapi Walawi, hawawapi wageni, wanachukua wanajihifadhia vya kwao, vinakuwa ni vya kwao. Wanajenga majumba, wananunua magari mazuri, wanavaa masuti makali, wakikwambia Bwana amesema utoe kwa kuhani, na unatoa. Hakuna andiko linalokuambia Bwana amesema, unatoa. Wanajenga majumba na kila kitu, wanaenjoy maisha. Wewe unaendelea kukomaa hapo, kama mshahara wako 500,000 unatoa 50,000 kila mwezi. Hamna baraka yoyote kwa sababu hawaifanyii haki. Ingekuwa inaenda kwa wajane kule kwa wajane, kule kwa yatima, Mungu angekubariki. Bila semaje? Bila sema hivi, Mungu anasema ukimhurumia maskini amemkopesha Bwana Mungu, si ndio? Amhurumie maskini amemkopesha Bwana. Sasa umenipa mimi fungu la 10. Natakiwa nile na nani? Sema na wajane. Nimekula mwenyewe, utabarikiwa?
Wewe umetoka nia nzuri, lakini sasa ili baraka itoke inabidi mjane ale. Mjane akila kifurahi, Mungu anaona mbinguni anasema imetoka wapi? Imetoka kwa binti huyu hapa. Mungu anambariki binti. Sasa Mungu akiangalia kwa mjane hajafika, imesha kwa nani? Kwa mchungaji. Wewe unasema Bwana wajua moyo wangu. No, Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu hajibu emotions. Mungu hajibu hisia. Mungu anaangalia kanuni. Kanuni ili kubariki mjane ale, yatima ale, nani mwingine? Maskini ale, nani mwingine? Sema mkimbizi ale. Mkimbizi hajala sasa, baraka itakufikia. Mungu anakuja sasa. Na mnajua issue ya mzee mmoja ndio mzee Eli. Mzee Eli alikuwa nani? Sema alikuwa kuhani. Si unajua mzee Eli, watu wake walifanyaje? Walikuwa wanachezea mali za wapi? Za madhabahuni. Mungu akafanyaje? Mungu akakasirika. Si ndio? Si ndio? Sasa njoo Malaki huku mbele, unasomewa andiko. Leteni zaka kamili ghalani. Mnadanganyika, mnaona ya Bwana amesema zaka kamili. Kwanza mpaka sisi tujiulize, zaka ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Sema tumbo. Kwani umesikia sema Mungu anasema mtoe fedha? Hakuna. Tusidanganyane. Fedha ilikuwepo haipo? Ilikuwepo. Mungu anasema na uwepo wa fedha maana yake ajira zipo. Hakuna fedha kama hamna ajira. Sasa hiyo fedha ya nini? Hebu leo hii hamna ajira, fedha ya nini sasa? Kwa sababu ili uwe na fedha lazima waajiri watu wakufanyie kazi wape hela, si ndio? Kwa wafanyakazi walikuwepo. Mbona Mungu hajatoa taratibu? Namna ya kutoa fungu lao la 10. So lengo la fungu la 10, fungu la 10 jamani, naombeni nisimame madhabahuni hapa niwaambie. Lakini naombeni niwaambie tu ukweli, sina namna ya kuwadanganya, sina shida. Nataka niende mbinguni na wewe uende mbinguni. Sawa? Lazima nikwambie tu ukweli kwa sababu situngi, tunasoma. Naomba nikwambie hivi, na ni ukweli, na ni ukweli kabisa, na ni ukweli kabisa. Fungu la 10 sio jambo la kiroho, usidanganywe na mtu. Fungu la 10 ni jambo la mwilini, linalodili na watu kula, kuweza kuishi. Baraka zitokanazo na fungu la 10 ndio za kiroho. Zinatolewa rohoni, zinadhihirika mwilini. Unatamkiwa madhabahuni baraka, unaona kweli unavuna shambani, unaona kweli unavuna kwenye mifugo yako. Lakini fungu la 10 utoaji wake na utumikaji wake ni jambo la mwilini. Jamani, amesema ule hivi tunakula rohoni. Hivi kuku tunamlia rohoni. Bwana asante, naona paja tamu sana rohoni Bwana. Tunakula wapi? Mwilini. Maana yake mzee umevuna gunia zako 10. Moja hii unakula na Walawi. Unakula nao rohoni? No, mwilini. Na Mungu amefaa kuambia ule nao usiwaache, ule nao. So sitoi mahali kwa sababu kama lengo ni kwenda kuwalisha wajane, mimi nao malangoni mwangu nao, kwa nini niende madhabahuni nikatoe kule? Na mimi tayari mimi nimeshapokea agizo kwamba niweke kwangu nile nao. Mungu alisema nipeleke mahali. Lakini sasa kuna utaratibu ambao Biblia haijaandika kila kitu, ila lazima utumie akili na Roho Mtakatifu kwamba wengine ambao hawana Walawi nyumbani mwao, ingawa wao wameambiwa wale, lakini hawali peke yao, wameambiwa na nyumbani mwako, lakini pia na Mlawi aliyeko kwenye malango yako. Na nikakwambia malango haimaanishi tu ndani kwako. Kibibilia malango maana yake mtaa wako ule, ujue nani yatima, jamii ile iliyoko pale unakula nayo, si ndio? Sasa Mungu anakuambia vitu alafu unaona Bwana mtumishi unanidanganya. Nipe andiko. Malaki 2, Malaki 3 haikuhusu wewe hata kidogo. Malaki 2, naomba niangalie mkishafungua Malaki, mnisikize vizuri. Malaki 2, Malaki 3 haikuhusu wewe mshirika hata kidogo. Hii Malaki 2 na 3 inamhusu nani? Kuhani ambaye amekaa madhabahuni akisubiria kupokea mafungu ya 10, awabariki watoaji, ayaombee, afu awape yatima, awape Walawi, awape wajane na wakimbizi. Badala yake kuhani akayachukua akaenda nyumbani kwake. Ndio haya mnaona washirika mnateseka. Wachungaji wenu wanaendesha magari ya gharama afu anakuambia Bwana amenibariki. Bwana amekubariki hata ni hela zetu. Tuache kutoa tuone kama utabarikiwa. Sasa hivi hapa mtumishi yote anakuambia Bwana mimi amenibariki, acha kutoa uone kama amebarikiwa. Baraka ya Mungu haitoki mbinguni, baraka ya Mungu inapita kwa mtu. Si ndio? Si ndio? Sasa ukiambia watu Bwana mimi amenibariki, Bwana nyinyi hawabariki. Sio Bwana wao wamekupa wewe. Wewe ukinipa 50,000, huyu 50,000, huyu mwingine 200,000, huyu mwingine ngapi? Ningezikusanya zote jamani na watu 700, 1000, 5000. Sijanunua gari la gharama. Wewe hapa huoni kwa sababu unaona jamani 2000 tuliomba, 100,000 tuliomba mtumishi anunue gari. Mko wangapi? Mko wangapi? Sijui kama unaelewa. Haya, twende Malaki 3 tuanzie 7. Umefika 7? Umefika Malaki 3:7 eh? Inasemaje? Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Si ndio? 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Anaongea hapa ni nani? Ni Mungu. Anaongea na watu gani hapa? Hapa ni miongoni mwa hao makabila 11, ni miongoni. Lakini kina nani? Kumbuka nikisema miongoni sio wote, kuna baadhi. Ni kina nani? Tuendelee. 9. Ninyi mmelaaniwa, sio mtalaaniwa, no. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Taifa gani linazungumziwa hapa?
Israel, si ndio? Taifa lote, taifa lote laana imetoka. Kumbuka Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo. Kwa hiyo maana yake mchungaji akipigwa na nyinyi mko salama. Si ndio? Haijalishi unatoa au hutoi. Ni mtakatifu sio mtakatifu. Si mchungaji amepigwa? Tayari na unapigwa. Twende. Ehe, ngapi? 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwe chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Unaona, inazungumzia tu mambo ya ardhi, hamna hela hapa. Mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Sio duniani kote, ni nchi. Kwa hiyo sio nchi ya dunia yote, ni nchi inayoambiwa hapa, ni nchi. Haya, mtakuwa ni nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Nanyi lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mmesema kumtumikia Mungu. Mtu anayekuja kuabudu hapa anaweza kusema kumtumikia Mungu hakuna faida. Anajua kutumika kulivyo? Nijibu. Mtu anayekuja kukaa tu hapa asikize neno, anaweza kusema kumtumikia Mungu hakuna faida. Anaweza kusema hivyo? Anayeweza kusema hivyo ni nani? Mtumishi. Si ni sawa? Anayekuja kufagia hapa afu hana faida yoyote anayopata ndio anaweza akasema kumtumikia Mungu. Anayepiga drums hapa afu hapati chochote ndio anaweza akasema kumtumikia Mungu. Anayeshika microphone hapa anaongea masaa matatu ndio anasema kumtumikia Mungu. Twende pamoja. 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niliyoifanya, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. 18 na mwisho. Ndipo mtakaporudi nami mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya wenye na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiye. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anaongea na nani? Wewe usijue, wewe usijue. Rudi mbili. Rudi mbili, rudi sasa, ruko tatu, rudi mbili. Alafu nikuulize swali moja. Wasomi niangalieni. Nikiandika taarifa, nikiandika waraka wowote, pa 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 pa, ili ujue kama nimemaliza nilikuwa nayaongea, inabidi uone nini mwishoni. Usipoona nukta maana yake peji inayofuata natiririka, si ndio? Twende mbili. Umefika mbili eh? Mwishoni kuna nukta. Mwishoni kuna nukta. Malaki 2, mwishoni kuna nukta. Imeishia na nini? Kwa maana yake story leo mbili inaendelea wapi? Nisome mstari wa kwanza wa mbili anasemaje? Mstari wa kwanza wa mbili anasemaje? Na sasa enyi makuhani. Basi. Basi acheni sasa. Niliwaambia mwanzoni kwamba ili ujue historia imefika mwisho, ninapoanza kuandika nikimaliza niweke nini? Nukta. Mungu amefika kuambia hivi, na sasa enyi makuhani, sio washirika, enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Nyinyi mtumikiao Bwana. Hii inawahusu ninyi. Mbili ameanza. Ameanza kuongea hapo kwa sema matabia yao. Utasoma mwenyewe ukiwa nyumbani. Matabia yenu mmejikusanyia mali na kila kitu na kila kitu. Nini kilikuwa kinatokea? Watu wanaleta ili kuhani abariki, awagawie mayatima, wajane, Walawi na wageni, si ndio? Kuhani anachukua anapeleka nyumbani kwake. Anasema leteni zaka kamili. Maana yake hawatoi kamili. Wewe unatoa gunia 5, kuhani anaweka moja mezani. 4 zote anachukua anaweka kwake. Wakati Mungu hataki hivyo. Mungu kazi yake anataka uzigawanye sawa. Wewe una watoto wangapi? Na hii kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mnaona. Wewe una watoto wangapi? 6. Chukua vya watoto 6. Wewe wangapi? 4. Chukua vya watoto 4. Una wangapi? Wawili. Chukua chakula cha watoto wawili. Kila mmoja alikuwa anapewa kulingana na nini? Na familia yake. Hiyo ni kitabu gani? Matendo. So umeshaona kabisa mambo hivi. Na sasa enyi makuhani, amri yahusu ninyi. Wewe mshirika umejiweka hapo. Bwana amesema namuibia zaka. Haya, wewe ni kuhani? Wewe ni kuhani? Wewe sio kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu yoyote anayemtumikia Bwana. Ni kweli. Naomba nirudi sasa. Wewe una laana wewe? Huna, si ndio? Wewe una laana wewe? Huna. Wewe una laana babako wewe? Huna. So wewe ni nani? Wewe ni kizazi kingine, sio cha Walawi. Wewe ni mtu mwingine tofauti kabisa. Huruhusiwi kumiliki ardhi. Huruhusiwi kujenga shule, kampuni. Kwa nini wewe Mlawi tukupe? Kwa kipi special unachokifanya? Biblia inasema kila mfanyakazi anastahili ujira wake. Mungu ndiye anayetulipa. Mungu anatulipaje? Mimi jamani, bwana mimi sikusanyi fungu la 10 hapa, siishi. Siendeshi gari nzuri.
Kwa nini napata? Kwa sababu Mungu ananipa. Ananipaje? Kwa sababu anajua sina hela wala mawanda ndani yangu. Wakati wengine wakiangalia ninyi wanaona mamilioni ya hela, malaki ya hela. Mimi nikiangalia ninyi naona mioyo yenye njaa ya haki ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Nawapa hicho, naondoka. Mungu anasema mwanangu amekamilisha cha kwake, nampa chake. Haleluya. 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 Hivyo ndivyo inavyokuwa. So mambo ya kusema tu Mungu amesema tuwape watumishi. Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi, nimewapandia ninyi vitu vya rohoni, si haki yangu mimi, si haki. Unajua maana haki? Haki haiombwi, haki inadaiwa. Umeelewa? Haki huombi, naomba, no, unadai. Paulo mtume anasema kama nimewapandia ninyi vitu vya rohoni, si haki yangu mimi kuvuna vya mwilini. Kwa mimi ni haki yangu kumwambia Daudi nipe 10,000. Ni haki yangu kama mtumishi wa Mungu. Lakini lazima nione kama alivyokupandia vimeleta matunda. Umekuja kwangu ukiwa huna biashara, nimekutengeneza umekuwa mtu wa maana, umekuwa na biashara. Utaninyima? Huwezi kuninyima, si ndio? Lakini Paulo anasema hivi, naliacha kuwadai haya ili kusudi msione kama natumika kwa ajili ya haya. Kwa hiyo nina haki zote za kuwadai, lakini kama hiyo ikiwa sababu yenyewe kumuogopa Mungu wangu au kumkimbia Mungu wangu, kwamba pengine nafanya kwa ajili ya fedha, mimi nimekubali kuishi maisha yote, nimejifunza kukosa, nimejifunza kupata. Lengo ni nini? Ujumbe wafikie. Lakini niangalie, niambieni ukweli, makanisa yote tulionao sasa hivi, washiriki wetu ni maskini vibaya mno. Alafu sisi tunaenda kuneemeka. Tunaneemeka kwa sababu gani? Kwa sababu ya fedha zao. Wanatupa, unawaminya washirika wako. Kila senti walionayo unataka kuichukua, kila senti. Mara leo tuna hiki, leo tuna hiki. Ukiona tu kama una shida fulani, unaita mkutano, kutakuwa na semina ya ndoa. Baada ya ndoa unafundisha mafundisho yako, alafu unayalengea kwenye sadaka mwishoni. Ndoa ya sadaka ya ukombozi wa ndoa. Ukombozi wa ndoa, ndoa imefungwa lini wewe? Wewe ushiko na kwenye Biblia kuna ukombozi wa ndoa huko? Hakuna. Kama ni semina ya ndoa, fundisha semina ya ndoa, watu wapate maarifa. Lakini kwa nini uweke na ukombozi huko mwisho na bahasha? Lengo ni nini hasa? Lengo ni fedha. Nyinyi kwani hamjui hivi vitu? Je, sasa kanisa litaendaje bila kutoa? Watu wanatoa kwa hiari kwa sababu wanampenda nani? Mungu. Jamani, mimi si niko hapa, mnaniona hapa. Si ndio? Sinamtumikia Mungu hapa. Nimeshawahi kuomba hata 100 kwamba jamani naombeni mnichangie na safari naenda sehemu fulani. Nishawahi. Mic imeungua. Nikija kuna kumwambia mic imeungua, nipende nikanunue mic. Mtasita. Hamwezi kusita kwa sababu gani? Mmeona ni mic kweli imeungua. Lakini jiulize swali moja. Mimi nawaambia watu wa Mungu, Bwana amesema nami tumjengee madhabahu nzuri ya kisasa, ili chuma halifai. Mnachanga hela. Baada ya muda mnashangaa madhabahu ni ile ile, nimenunua gari nyingine. Hamshtuki, mko tu sawa. Tatizo hili. Mtu mwenye akili ndiye ambaye anapiga mahesabu. Nishakwambia watu wa kanisani, kama umekaa na mimi hapa miezi kadhaa, huoni badiliko lolote, ondoka. Mimi ndio maana sitakupigia simu. Mbona huji kanisani jamani? Mbona sina shida. Yaani wewe ndio unanihitaji mimi. Kwani mimi nakuhitaji wewe? No, mimi ni mtumishi na natakiwa nimhubirie anayekuja wapi? Madhabahuni. Kama hajaja madhabahuni, kama nimepewa uinjilisti nimfuate mtaani, si ndio? Mimi ni nabii, nabii kazi yake nini? Kuleta ujumbe wa Mungu. Na uletea wapi? Nabii haropokagi, anatumwa, nenda sehemu fulani. Mimi nimeshatumwa, niko hapa. Dennis, ujumbe huu hapa, kapelekee watu. Haujaja sasa, mimi niache kuhubiri? Nahubiri. Ndio maana nimekuja wewe peke yako nitakuhubiria wewe. Yaani hata msipokuja wenyewe wote. Mimi nishawaambiaga nimehubiria miezi mitatu, nahubiria viti kanisani. Miezi karibia 4. Na nimepanga kila ibada nilipe 50,000. Nahubiria viti, natoa sadaka mimi, naomba mimi, baadaye mshirika wangu wa kwanza kwa Lawrence. Mnajua hivi vitu. So why? Najua mimi nafanya kwa sababu nimetumwa na Mungu, sifanyi kwa sababu ya tamaa. Amen. Yes, sihitaji fedha, nahitaji, lakini uitoe kwa sababu napenda kazi ya Mungu. So kazi yangu mimi ya kukufundisha ni kufundisha kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utampa tu bila hata kulazimishwa. Kuna watu leo hawazikwi kwa sababu hawajatoa fungu la 10. Hawafungishwi ndoa kwa sababu hawajatoa fungu la 10. Na mchungaji anasema no, tukiangalia kwenye kitabu chetu hapa tunaona kabisa kwamba wewe hutaki fungu la 10. Kuna andiko linasema hivyo? Hakuna. So na sasa enyi makuhani, amri hii inahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kuitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii moyoni maagizo yangu. Hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitamkemea mbegu kwa ajili yenu. Nami nitasoma nyumbani huko. Kwa hiyo mmegundua kwamba hilo andiko sio kwa ajili ya nani? Ya washirika. Ni kwa ajili ya nani? Makuhani. Wewe unatoaje sasa fungu la 10? Naomba nikwambie jambo, na hili ni muhimu sana. Unajua fungu la 10 lengo lake ni nini? Enzi za zamani kulikuwa na Walawi. Walawi leo hawapo. Yatima hawapo. Wajane hawapo. Wakimbizi hawapo. Sasa kuliko uniletea fungu la 10 mimi hapa madhabahuni na kuomba kwa moyo mkunjufu, peleka kwa maskini, wape wale. Peleka kwa yatima, wape wale. Peleka kwa wajane, wape wale. Wape. Na tena ukifanya hivyo ni vema kabisa, hiyo haina kona. Sasa sana ukifanikiwa niambie tu baba, na sadaka yangu napeleka kwa yatima, naomba baraka zako, niombee. Mimi natamka neno, inaenda direct.
Lakini ukinipa mimi 50,000 nipeleke, nitajaribika. Wewe unanipa 50,000, gari yangu ina shida ya tairi. Umenijaribu tayari. Mungu anataka nile. Kwa sababu natakiwa nifanye kazi ya madhabahuni, nile. Mungu hataki mimi nimiliki ardhi, nishalaaniwa kipindi hicho na baba yangu. Lakini sasa Mungu amenikumbatia sasa, ndo Mlawi wa leo Dennis, ndo Mlawi kwa hapa. Nani mshirika ni wewe. Alafu kingine wanatakiwa kula sio mchungaji peke yao. Unamwona mpiga drums? Nani anatakiwa alipwe? Anayefagia nani anatakiwa? Si mtenda kazi madhabahuni au Yesu mtenda kazi? Mtenda kazi mbona halipwi? Wewe ushaona nasema hivi, tuna mshahara kwa ajili, yani mchungaji analipwa, lakini mfagiaji halipwi. Nani mtenda kazi madhabahuni? Mbona Biblia imemtaja naye alipwe? So mkinilipa mimi, mlipeni na mama mchungaji. Mkinilipa mimi, mlipeni na yeyote anayehusika kufanya usafi hapa. Kama mnilipi mimi, naye asilipwe. Tusubiri Mungu atuinue kwa wakati wake. Zikija, mwanangu, tutazila sana. Sema amen. Na tunazila kilaini bila bugudha na mtu. Sema amina. Wangapi wameelewa? Kama hujaelewa basi utaniuliza swali kwa muda wako. Lakini sina ambacho nimetoa akilini. Narudia tena, ukiona andiko linasema hivi, wapeni makuhani hela zenu, mishahara yenu kama fungu la 10, na acha kazi ya Mungu. Kwa sababu fedha ilikuwepo, lakini Mungu hajazungumzia fedha. Kwa hiyo leo hii tukitumia lugha nyepesi kabisa ni ipi? Tunajenga kanisa hapa, hatutaki mbao, tunataka nondo na machuma. Kwa hiyo ukitaka sasa ufanye kazi ya Mungu vizuri, usilete fedha. Unatakiwa ulete nini? Labda nondo, labda simenti. Lakini la, kwa sababu sasa tunataka turahisishe, kila mtu asilete kwa mtiririko ambao sio rasmi. Huyu analeta simenti, huyu analeta nondo, mara zimetosha mtu ameleta tu. Tunaweka utaratibu. Utaratibu gani? Kuna kamati ya ujenzi. Kwa hiyo unataka kuchangia kitu, unaenda kuona kamati ya jamani, mimi nataka nichangie, naweza kufanya nini? Kamati nakuambia bwana, hapa nondo tumetosha, ila simenti bado. So unampa mchungaji? Hapana, unaipa kamati ya ujenzi. Mimi nalitoa ripoti nikiwa naomba na kuombea kwa sababu nimeona ripoti, si ndio? Haya. Na ndio maana mimi sijawahi kuhimiza hapa hata siku moja watu wa Mungu. Kwanza sijawahi kufundisha kuhusu kutoa. Sijawahi. Somo la kutoa. Leo nimekufundisha faida za kumtolea Mungu. Najua zipo nyingi, lakini sasa hivi nakuangalia wewe hapo ulipo bado sema unahitaji kumjua kwanza Mungu. Mimi Dennis na hapa siri za ndani. Naweza nikatoka hapa na milioni 1 naenda safari. Niamini mimi. Nikirudi narudi na hela pungufu sana. Na sio yote nimekula mimi mwenyewe. Nimegawa. Kwa nagawa, nakutana na watu na shida. Yaani tamani wasomee andiko. Yakobo anasema hivi, mtu anakuja. Hivi unajua walokole ngoja nisimame hapa. Wachungaji mtaungua jamani, watu wa Mungu. Watumishi wa madhabahu mtaungua. Mungu atusaidie tubadilike. Oh, Yakobo anasema hivi, mtu amekuja kwako anakuambia nina njaa. Si ndio? Nina njaa. Mwenye njaa anahitaji nini? Unamuombea, unamwambia Bwana atakuwa pamoja nawe. Pokea katika jina la Yesu. Yakobo 2:14 inasemaje? Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? 15 Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu, unajua ni nani? So akisema mtu wa kwenu anamaanisha mtu wa jamii yako, Mkristo. Sawa eh? So niambieni, mchungaji ni Mkristo, Mkristo? Kuhani ni Mkristo, Mkristo? Wewe ni Mkristo, Mkristo? So hii sio mchungaji peke yake. Hii ni ya wote, na wewe kama ni Mkristo, si ndio? Anasemaje? Ikiwa ndugu mwanamume au mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki. 16 Na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba. 16 Na mtu wa kwenu akamwambia enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwilini, yafaa nini? Yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu anasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako basi matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Haizai. Je, baba yenu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapa alipomtoa Isaka mwanae juu ya madhabahu? Waona kwamba imani itendayo kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile iliyokamilishwa kwa njia ya matendo yale, maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye alikuwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba wanadamu huhesabiwa kuwa na haki, ana haki kwa matendo yake na si kwa imani yake pekee. Tubaki hapo. Kwa hiyo Devota huyu hapa, baba ananipigia simu sasa hapo. Baba, hali huku ni mbaya, mtumishi wa Mungu, sina hela ya kula leo watoto. Namwambia hebu ingia ndani hapo mara moja. Elia Alipofika kwa mwanamke wa Sarepta, aliombea mafuta hayakupunguka. Alimwambia, nipikie mimi kwanza. Mama, umebaki na nini? Hapa ni 6,000 tu, itume hapa nikubariki uongezeke. Ai. Si umepigwa andiko, utaacha kutoa? Na ni baba yako unayemwamini, utaacha kutoa? Unatoa ukiwa na imani kwamba mke wa Sarepta alitoa, mwanamke wa Sarepta alitoa, alivyotoa alipungukiwa? Hakupungukiwa. Sasa mtumishi wako anakuambia hivyo. Hoja kusikia mtu anakuambia hivi, pambana kwanza uonyeshe imani yako kwa kutoa. Sio vibaya. Lakini huyu ana njaa, yu uchi. Hana chakula, hana ada, mtu amefukuzwa. Baba, katika jina la Yesu, naita upako e Bwana, mpe ada ya kwenye akaunti na milioni 2, baba. Kwenye M-Pesa una 700,000. Ndugu anafukuzwa ada kwa sababu 300,000, tumishi. Na hiyo 300,000 hujaichimba madini, wamekupa washirika. Alafu unategemea utaenda mbinguni. Mbingu gani? Mbona wewe ukitaka kujenga jengo, mbona tukwambii Bwana mtumishi wetu kwa imani pokea majengo, pokea matofali, kwa imani pokea mabati. Mbona sisi tunakupa hela mzee? Okay, hauwezi kuwapa watu wote hela, lakini pia ni ngumu kuwa na washirika wote wanaohitaji pamoja wote kwa mara moja. Nakumbuka mshirika ambaye hakupi, sio hana ujasiri wa kukuomba. Anaweza akawa hakupi hela, lakini anakupa huduma yake. Si ndio? Unaweza ukawa unipe hela, lakini kila siku unanisetia mic yangu. Wewe ndio sababu mimi nahubiri vizuri. So siku ukiwa na kashida ka kodi ya nyumba, natakiwa nikutazame. Si ndio? Lakini siwe kanuni sasa kwamba mtumishi umesema baada tu ibada hapa, baba unajua mimi kodi imeisha. Umewahi kufanya nini? Umewahi kufanya nini? Biblia inasema hivi, kadhalika anasema hali ya kuhani ilivyo kadhalika na watu wake. So mimi kama nimebarikiwa, ishara ya kwanza msitazame mimi, watazame watu naoongoza. Simebarikiwa? Tazama watu naoongoza. Ukiona watu wanaoongoza wana hali mbaya, ukweli ni kwamba na mimi nina hali mbaya. Kama huku nje huoni hali mbaya, ni neema imenifunika na kunibeba kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, muda wote niko madhabahuni na mwagiwa chemchemi ya Mungu ya baraka. Pesa zangu mimi zinatoka mataifa ya mbali. Toka nimemjua Mungu, si kumwambia mtu kwa hela, na sitakuja kufanya kitu. Why? I have been given for free, then I have to give it for free.